Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Mechi ikiendelea kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya JKU, ambao ni vita vya Watanzania kwa Watanzania, mpira ukiwa mkali na mashabiki wakiwa wamejazana kwa wingi katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi, wakishuhudia nani atasonga mbele na nani ataishia hapo hapo, nani atarudisha viatu vyake nyumbani na nani ataendelea kupanda basi na ndege ili kuweza kufata mahasimu wengine ambao watakaopambana katika shirikisho la Afrika. Hao leo ni Singida Fountain Gate dhidi ya JKU ya Zanzibar. Leo ni mechi ya bara na pwani, ni mechi ya pwani na bara. Watanzania leo wakiminyana katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi. Mpira ni mkali na goli linaweza likapatikana dakika za mapema kabisa tusipotarajia. Hapa hapa Anwaary TV tutaendelea kuhabarisha. Mpira ni mkali na mtanange unazidi na mchezaji anazidi kutafuta goli na goli linafungwa dakika. Ni Saleh Abdalla, jeshi la kulinda uchumi Zanzibar linaandika bao la pili ndani ya viwanja vya Azam Complex Chamanzi. Ni bao la pili la kuongoza dhidi ya Singida Big Stars. Singida Fountain Gate wakiwa wamelambishwa urojo na JKU. Hii ni vita ya Tanzania. Sasa ni JKU goli 2 dhidi ya Singida na aggregate inasoma 3-4. Singida wakiwa na 4 lakini JKU wakiwa na 3. Wanaelekea kupindua meza muda si mrefu. Hawa ni JKU, ni kikosi cha kulinda uchumi. JKU wanaongoza na kutikisa nyavu kimzaha mzaha, Singida wanabaki wanashangaa. Ili ni JKU wanaongoza kupindua meza.